Yes, of course. Hivi karibuni Gigy Money alikuwa anasema ni mtafuta kiki tu, lakini sasa hivi kuna watu wanatafuta kiki kupitia yeye. Mara nyingi sana analalamika Instagram, anasema kila mahali mnanitajataja tu, mnanitajataja tu jina langu Blandi, sio Brandi, Blandi.
Ni blandi.
But anyway,
Kiki ni gigi. Kikirigigi, kikirigigi.
kiki ni Gigi. Bana, Gigy Money bana, Mataluma anamtaka Gigy Money.
Ah. Yes, na Mataluma amefunguka ndani ya Ages na anasema kwamba anampenda sana Gigy Money na aliwahi kumhug mara mbili, kumkumbatia mara mbili, na alivyomkumbatia kwa mara ya kwanza alipata shot ya dunia nzima.
Da. Mimi sikumbuki sometimes mara ngapi namkumbatia mtu fulani au nampa hug, kwa sababu hug ni gesture tu ya mapenzi, una show love, si ndio?
Oh. Yeah, man, yeah.
Yo yo yo, umeona bana? Ah. So hivyo Mataluma anakumbuka amemhug mara ngapi Gigy Money.
Kwa Mataluma ile mara mbili Gigy Money, na anasema alipata shot ya dunia nzima na yuko tayari kumuoa Gigy Money. Watu wanamchukulia poa Gigy Money, lakini yeye anamchukulia kama ni mtu fulani vi special sana kwenye maisha yake, na atauza hata kiwanja na nyumba ili tu Gigy Money amkubalie.
Mataluma anazungumza.
Na naona au nahisi kwamba unapokuwa ujue na mtu ambaye mpo kwenye mlolongo mmoja wa kazi zenu hizi, at least mtaelewana kuliko unapokuwa na mtu ambaye mwenzako yeye hayupo kwenye huo mlolongo, yeye ndo anakuwa anaumia sana, afu wewe huko anakuwa anakurudisha nyuma, unakuwa huimbi taba kama ulikuwa unaimba uimbi vizuri, uigizi vizuri, kwa ule wasiwasi tu uliopo pale kati kudanki danki nini. Lakini bwana, mimi jamani, kusema ukweli, yani hapa mbele East Africa bwana, mimi Gigy Money yule. Yule mimi mtoto yule. Mtoto yule mimi kama anatulia hivi mimi namchukua yule Gigy Money, nataka nimuoe. Sijawahi kusikia harusi yake, lakini na imani mimi Gigy Money nikimpata yule naweza nikatulia kabisa, ni kwa sababu sio leo, ni siku nyingi. Lakini sasa unakuta kuna watu bwana washarukia, lakini naijua wale Gigy hakupendi, mume wako nipo, nataka nikuoe. Sasa sijui mwenyewe kama atakuwa tayari ama vipi au unajisemesha, lakini ukweli ndo huo. Gigy, I love you so much. Napata shida.
Mama, umezaa na una mtoto wewe pia.
Yes, yes, yes.
Sasa unamwacha mpenzi wako unataka kumfuata Gigy tena?
Simwachi, ndio maana nasema ni kwamba hatuaminiani, unajua kwenye muziki hatuaminiani kwa sababu mimi na mama watoto hatujaoana. Kwa hiyo yeye mwenyewe sasa hivi hapa tunaongea hapa, lakini mwenzangu labda yuko sehemu zingine huko au vipi? Maana tuko mbali mbali au vipi? Kwa hiyo ninavyoona kabisa mtu Gigy, kwa sababu kama Gigy balaa zote za dunia anazijua. Sasa sisi tunakutana na watu ambao hizi balaa bado hazijawakolea. Sasa Gigy wewe unamdanganya nini tuseme? Hadanganyiki. Yaani ni mtu fulani kwa kweli ukisema bwana mimi natulia. Alafu Gigy nishamwona na mapenzi ya dhati ila hajapata mtu. Ndio maana mimi namwangalia tu kwa mbali wanamuona sijui, lakini Gigy nikimpata namuoa.
Unataka kufunga ndoa na Gigy au una matamanio kuishi na Gigy kwa sababu pengine mpenzi ambaye uko naye sio mwanamuziki, mnasumbuana. Bora uwe na mpenzi mwanamuziki ili kazi zenu zinaendana ama inakuwaje?
Gigy ni mtu ambaye naona kabisa kwanza ni kwa kumwangalia Gigy. Gigy bwana ukimpenda na yeye kweli akakupenda, na afu wewe ukaacha acha ile machepele chepele na yeye akumuuliza, kwa sababu yeye naye toka kupitia huko alipopitia leo anaumia, sio kama haumii. Kuna vitu ule ukimchanganya anaweza akazimia ule akafa au vipi. Lakini mimi hapa ndo namwambia sasa, mimi ndo ni mwenye roho. Gigy nataka nimuoe, akikubali mimi nauza kiwanja wewe. Gigy bwana, mimi nakumbuka bwana Gigy nishapata hagi zake kama mara mbili, yani kwa kunihagi. Mtoto alishai kunihagi. Yaani toka ile shoti ilonikumba siku alivyonihagi. Yaani nakwambia mpaka leo Gigy mimi ndo mume wake. Kama ataniamini, atanikubali na atanielewa, mimi anipeleke tu kwa moja kwa moja, maana mimi sio muongo, afu mimi mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo ninachokiongea na kimaanisha. Hatutafute kiki. Gigy mume wako ni mimi hapa, I love you.